Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalla bal la tukrimuna al-yatim wa la tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam. Tuko kwenye Suratul Fajri, ni sura ya 89 kwa mpangilio wa mashaf, na tuko leo kwenye aya yake ya 18. Jana tuliishia kwenye aya ya 17. Kalla bal la tukrimuna al-yatim, sivyo mnavyoenda na vipimo mnavyotumia kupimia heshima ya mtu na udhalilifu wa mtu, kuwa heshima yake iko kwenye mali na kudhalilishwa iko kwenye umasikini, si vipimo sahihi. Bal, lakini usahihi wa mambo uko hivi: la tukrimuna al-yatim, mnapenda sana mupewe mali, muwe na maisha mazuri, lakini nyinyi mkipewa kingi hamuwatunzi mayatima, hamtaki fadhila, thawabu au kupandishwa daraja kwa Mola wenu kwa kuwatunza mayatima. Na hiyo ni katika amali kubwa zenye fadhila kubwa mbele ya Allah. Nyinyi mnadharau kufanya mema, mnapenda nyie mpewe tu, lakini mkeshapewa nyie kutoa hamtaki. Mtihani wenyewe ndo uko hapo. Ukipewa ni mtihani, unaangaliwa utashukuru au utakufuru. Nyinyi mkipewa mnakufuru. Wala tahadhuna ala ta'amil miskin, jengine mkipewa mali na maisha mazuri hamuhimizani kuwasaidia hata chakula watu maskini. Wala tahadhuna, wala hamuhimizani, hamuhamasishani ala ta'amil miskin, juu ya jambo la kujua njaa za watu maskini, angalau muwasaidie chakula. We ukiwa nacho ndo unacho tu, unastarehe, huwaoni wenye dhiki huku chini. We umepewa kwa kujaribiwa na yule kanyimwa kwa kujaribiwa. Aliyenyimwa kaambiwa haki yako iko nimeiweka kwenye mifuko ya watu wengine, na we uliopewa umeambiwa kwenye unachomiliki kuna haki maalum sio yako, nakupa na hii itoe uifikishe kwa wenyewe. Lakini hamfahamu hivi vipimo. Mnapenda mpewe, lakini mkeshapewa hamjui haki za wengine ambazo ziko kwenu. Hamjali mayatima, hamhimizani juu ya shida za maskini. Watakuluna turatha akla lamma, jengine mnapenda kula dezo, mali za mirathi mnazivamia kwa pupa kabisa. Watuhibuna almala hubban jamma, na mnapenda mali mapenzi yaliyopitiliza. Kila mtu anapenda awe tajiri, awe na mali. Kalla, Hivi sivyo. Vipimo mnavyotumia sio vipimo sahihi. Kwa leo hamfahamu, lakini mtakuja kufahamu. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, siku ambayo ardhi hii itavurugwa mvurugiko wake. Ardhi ina umri wa miaka mingi, ishazeeka, lakini kila wanaozaliwa juu yake wanaiona ni mpya, wanaenjoy maisha juu ya ardhi hii. Sasa ardhi nayo ni kiumbe chenye umri maalum, umri wake ukiisha nayo itakufa pia. Kwa hiyo maisha ya watu wanaokuja kutahiniwa duniani yatakapokoma, na ardhi hii nayo itatoweka kama vinavyotoweka viumbe wengine. Ikishatoweka hii, vitakavyokuja baada ya hapo, hivyo ndo vitakuwa vya kudumu. Na nyinyi mkiletwa kwenye vitu vya kudumu, ndo mtakapojua mlipokosea na mlipopatia. Leo hamjui, lakini mtakuja kujua idha dukkatil ardu, itakapokuja kutwangwa hii ardhi ikavurugwa dakkan dakka, ikavurugika kabisa, imana nayo itakuwa imemaliza umri wake, itatoweka. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilichopo ulimwenguni leo ni kitu chenye maisha ya muda, kitatoweka, atabaki Mola wako mwenye utukufu na heshima. Wajaa rabbuka, na mtakuja kufahamu uhalisia wa mambo mlipoharibu na mlipotengeneza, siku atakapokuja Mola wako. Walmalaku saffan saffa, wakaja na malaika waliopangwa kwa safu. Wajia yaumaidhin bijahannam, na siku hiyo ndo itakapoletwa ikasogezwa karibu Jahannam, wanaohusika na kuingia humo wataiona. Na tunaanza kalla bal la tukrimuna alyatim. Vigezo mnavyopimia mambo sivyo sahihi, kwamba mnaona ili uwe umeheshimiwa upewe mali na maisha mazuri. Kupewa mali sio kuheshimiwa. Wengi wamepewa mali na wako motoni sasa hivi. Maisha yao mazuri hayakuwa kigezo kwamba Allah kawapenda sana, kawakirimu sana. Nyinyi mkipewa hizi mali, la tukrimuna alyatim, hamuwakirimu, hamuwatunzi mayatima. Tuliishia hapo. Wala tahadhuna ala taami almiskin, wala hamuhimizani. Suala la kijamii linahitaji ushirikiano wa wanajamii. Jambo linalohitajika lenye manufaa mapana ya jamii, lazima wahamasishane wanajamii, wakumbushane wanajamii, watie nguvu yao ya pamoja kwenye hilo kwa manufaa yao wote. Kwa hiyo na suala la kujali ustawi wa jamii ni suala ambalo ni dhima ya jamii nzima husika. Ndio maana Allah akatumia neno wala tahadhuna, hamuhimizani, hamuambiani. Kwenye aya ya mwisho ya suratu Ali Imran, Allah amesema maneno kama wasia kwa viumbe wake. Akasema, ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Aya ya mwisho ya 200 ya suratu Ali Imran inasemaje? Mwenye kuifahamu hapo. Aya nambari 200 ya suratu Ali Imran.
Ni ndefu ila shekhe, nakumbuka mwisho. Ni ndefu lakini mwisho kule nakumbuka inapoishilizia.
Imeishia vipi?
Hiyo Sura Imran inasema ya ayyuhalladhina amanu, kule mwisho, isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun.
Jazakallahu khaira. Hiyo ndo aya ya mwisho ya 200.
Mmeona ilivyo hiyo aya? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, isbiru, kuweni na subira. Dunia ina matamu na machungu, ina furaha na huzuni, inakupata na kukosa. Munatakiwa waumini muwe na subira. Subira ni ile tabia anayokuwa nayo mumin, yanayomkabili mbele yake anayachukulia hatua inayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ndo kusubiri. Ana react linapomkabili jambo, lakini kwa njia ambayo inakuwa kwake yeye ni ibada. Havunji utaratibu, hakufuru, hashirikishi, japo limemjia jambo la dhiki. Kwa hiyo kusubiri ni kulikabili jambo litakalokufika kwa njia ambayo Allah anakuwa karidhika, hujamkosea. Kwa hiyo hili ni jambo la mtu mmoja mmoja. Wameagizwa waumini wote, kila mtu kati yao awe na subira. Asiye subira likimfika jambo, atakwenda kwa mganga, atakwenda mzimni, atatukana, atamlaumu Allah mbele za watu, atafanya hivi. Hana subira, na yupo hapa kwa ajili ya mtihani. Na mwenye kutoa mtihani anasema atakupeni mtihani kwenye mambo mazuri na mabaya, mnayoyapenda na mnayoyachukia. Sasa likija jambo, kwanza lipime, halafu uangalie hatua stahiki ya kulichukulia hilo jambo. Kwa hiyo kwanza akasema nyote mnapaswa muwe ni wenye subira, isbiru. Pili akasema kwenye neno hilo hilo la subira, wasabiru. Hii subira msilichukulie ni jambo la kitoto, yani lazima muhamasishane subira, mufundishane kuwa na subira. Yani hili suala la subira liwe mnapasiana miongoni mwenu, kila mmoja ajue umuhimu wake. Sabiru, subirishaneni, peaneni mawaidha ya kusubiri, ambianeni umuhimu wa kusubiri. Kwa hiyo ni jambo la umma, jambo la wote waumini. Warabitu, na kuweni makini, mujilinde, muna maadui na wanakuharibieni. Kwa hiyo arribat ni ulinzi, kama mnavyosema self defense. Kwa hiyo mukae vizuri, muwe mnajua muna maadui, na kiongozi mkubwa wa maadui ni shaitani. Kwa hiyo inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, shaitani kwenu ni adui, muwekeni kwenye nafasi yake ya uadui. Yeye ni adui na nyinyi muwe maadui kwake. Kwa hiyo anayapanga mengi dhidi yenu, na nyinyi muwe na uwezo wa kujilinda na mipango yake mibaya. Warabitu. Na la mwisho akasema Allah, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Haya ni maagizo yametupwa kwenye jamii pana ya waumini. Ishini maisha ya kufuata na kuheshimu utaratibu wa muumba wenu, ndo takwa Allahi. Mkifanya hivyo huenda mkafanikiwa. Mafanikio yenu yako katika kufanya mambo hayo. Kwa hiyo na hili suala la kujua katika sisi kuna wengine Allah kawatahini kwa umaskini, tena wengine wana ufukara, yani umaskini uliopitiliza. Wengine Allah huwatahini wakakosa usimamizi, wakaondokewa na wazazi wao, wao wakiwa hawajawa na uwezo wa kujitegemea, mayatima. Wengine huwa wanafiwa na waume zao wake ambao walishazoea maisha ya kuhudumiwa, kaondoka anayemhudumia, anabakia mjane. Sasa jamii lazima iwe inajua shida za watu kama hawa, wahitaji ambao wanahitaji msaada. Jamii hili kama inalipa nafasi yake, jamii lazima iwe na utaratibu wa kuhimizana, kuweka mipango mikakati ya kwamba tuna shida hii na hii na hii, lazima zipatiwe ufafanuzi, utatuzi, ufumbuzi. Kama hazikupatiwa ufumbuzi hizi shida, yani haya makosa yanaigharimu jamii nzima, kama Allah alivyosema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nasi.
Mtaona yanadhihiri maharibiko nchi kavu na baharini. Maharibiko yanayodhihiri yakakufikeni nyinyi yamesababishwa na mikono ya watu, yani ni sababu nyinyi wenyewe. Sasa maharibiko Allah anao uwezo wa kuyadhibiti yasije kabla hayajatokea, lakini Allah huyaachia yaje. Mkaona tu mmeharibikiwa hapa, mmefikwa na shida hii, mmepatwa na tatizo hili. Kwa nini yanatokea matatizo na Allah ana uwezo wa kutatua kila kitu? Anasema yakija haya makosa mliyosababisha wenyewe, madhara yake yakija inakuwa ni somo kwenu. Liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe watu baadhi tu, sehemu tu, athari ndogo tu ya makosa walioyafanya. Kwa hiyo akiwaonjesha sehemu ya makosa walioyafanya, la'allahum yarji'un, labda watasoma warudi kufuata utaratibu. Ndo hikma yake. Dhahara alfasadu, hudhihiri maharibiko. Mnauona uharibifu unakuja kwenu kama jamii. Fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini. Uharibifu huu madhara yake yanakuja kwenye jamii yenu. Nyinyi ndo mtaona madhara ya maharibiko haya. Lakini haya yanakujaje? Bima kasabat aidi nasi. Maharibiko haya yanatokea kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na watu. Mikono ya watu wenyewe ndio inasababisha maharibiko. Ina maana kama watu wangeliishi kama Allah alivyopanga, maisha ya duniani yangekuwa kama ya peponi, usingetokea shida yoyote, maisha yangekuwa mazuri. Lakini madhambi ya wakati, kila wakati, kufuru, makosa makubwa makubwa, kila kosa linalofanyika athari yake lazima itajitokeza. Ikijitokeza itawasibu wahusika. Ikiwasibu hiyo athari ya makosa, Allah anasema labda itakuwa ni somo, wajue tumekosea wapi, warudi kwenye utaratibu, waache kisichotakiwa, warekebishe walipoharibu. Liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, Allah huyaleta haya madhara ya uharibifu wa mikono ya watu ili awaonjeshe wenyewe watu baadhi ya makosa walioyafanya, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi kwenye utaratibu. Sasa nyinyi mnapenda tu mali, maisha mazuri, vyeo, wakati hamvipi hivi vitu haki yake. Unakuwa na cheo, lakini kwa kuwa na wewe na cheo inakuwa ni madhara kwa watu wengi, wengine wanadhurika badala ya kuneemeka. Naona matatizo yake. Kwa hiyo wala tahadhuna ala taami lmiskini, mnapenda mali lakini hamuwakirimu mayatima kwa kupitia mali zenu, wala hamuhimizani wenye mali kuwashughulikia, kuwajali wasiokuwa na kitu, maskini, angalau kuwasaidia chakula. Yaani maana yake wala yahudhu ba'dukum ba'dha, wala hamuhimizani wenyewe kwa wenyewe. Hili suala kwenye jamii halichukuliwi hatua. La yahudhu ba'dukum ba'dha, hamuhimizani wenyewe kwa wenyewe, bimaana hamjali. Wala yahuthuhu, wala mwenye kuwa na nafasi hamuhimizi mwenye nafasi mwingine, ala it'ami almuhtaji, juu ya suala la kuwasaidia chakula watu wenye shida ya maisha. Wa auni almiskini, na hamuhimizani wenye uwezo juu ya suala la kutoa msaada kwa maskini. Yani maskini mnaona kama kajitakia vile, uzembe wake mwenyewe ndo ulomweka pale. Kwa hiyo wenye nacho wao watumie chao tu, maskini wamwache kama alivyo. Kwa hiyo walionacho hicho cha masikini wanakitaka. Yani kwa mfano, inawezekana kuna mahala kakaa masikini kwa muda wa miaka kadhaa, miaka 15 20, yuko hapo, anaweka biashara zake ndogo ndogo, Akiondoka akapata pesa ya chakula yeye na watoto wake. Lakini mambo ya miji kama mnavyoyaona, wasaka fursa Allah aliyowapa madaraka, wanaweza wakaona eneo zuri la biashara. Maskini yule yupo kando ya njia kwa muda mrefu, anatarazaki, hajajenga hata mlango mzuri wa duka. Anachukua matunda yake, ndizi mbivu, chenza, machungwa, matunda ya musimu, akapanga pale. Anachoma mahindi, muhogo na hivi, watu wanapata kujichangamsha mchana na yeye anapata riziki. Tajiri anaweza akaja akamfukuza lile eneo akalichukua yeye. Hamwambii ukiondoka hapa kakae wapi, wala hamfidii kumpa chochote. Maisha yake yalikuwa yanategemea pale, halafu yeye anamvurugia maisha yote. Huyu mtu ni mnyonge, maisha yake yalikuwa yanaenda kwa pale mahala, hamuombi mtu. We unamuondosha bila ya kumtazama, kumpa chochote cha kwenda kuanzia kwengine, au kumwambia hapa ondoka na kupeleka mahala pengine pazuri ukafanye shughuli zako, uendeshe maisha. Kwa hiyo anaondoshwa pale, mtaji wake unakufa, haambiwi aende wapi na hanapo, hapapati pengine. Halafu anategemewa na mke na watoto. Kwa hiyo kazidishiwa unyonge, kazidishiwa ugumu wa maisha. Kwa hiyo anapenda mtu awe na madaraka. Akishakuwa na madaraka, hivi ndo anavyofanya. Hajui shida ya mtu mnyonge, na anaona unyonge wa huyu si jukumu lake. Kwa hiyo anaweza akampigilia mbali teke, akaanza kupata shida zaidi ya ile aliyokuwa nayo. La tahaduna ala taami lmiskin, kuangalia shida za masikini si kipaumbele chenu. Mnapenda mpewe, lakini mkeshapewa masikini hamuwajali. Kwa hiyo hazingatiwi yatima wala hazingatiwi masikini, na mtu anayetaka nafasi ya juu, yeye tu apate, yeye tu basi awe na maisha mazuri, hajali wengine. La yahudhu ba'dhukum ba'dha wala yahuthuhu, hamuhamasishani wala hamuhimizani, ala it'ami almuhtaji, juu ya suala la kuwasaidia chakula watu wanyonge maskini wahitaji, wa auni almiskini, na kuwasaidia au kuwapa msaada watu maskini. Wataakuluna turatha, jengine mnapenda muwe na maisha mazuri, lakini hata mkipata hayo maisha mazuri ndo mnasema Rabbi akraman, Mungu kanikirimu, kajua pa kuweka. Lakini hata hapo ulipowekwa hicho ulichopewa hakikutoshi. Wataakuluna turatha, mnapenda kula mali za bure bure, urithi. Akla lamma, tena mnakula kwa kuvamia kabisa, mlo wa pupa kabisa. Yani wataakuluna almiratha aklan shadida, mnakula mirathi kupita kiasi, mnakula sana mirathi. La tasaluna, wala huwa hamuulizi, amin halalin huu, hichi ninachochukua kwangu mimi ni halali, am min haramin, au ni haramu. Watu wa mjini wasema ujanja kupata. Wewe ukishafanya ujanja wako ukapata, wewe ndo ree, umeshinda. Kuwahi hakuna maana. Yule aliowahi ikawa ile ni haki yake. Kama kuna mwingine kamzidi ujanja akamnyang'anya, aliyepata huyu ndo mjanja. Anakula mtu mali zisizokuwa zake, hazimstahiki, tena anakula kwa kuvamia. La tasaluna amin halalin hu am haram am min harami, hamuulizi hichi nilichomiliki nimekimiliki kwa halali au nimekimiliki kwa njia haramu. Qala fi tashili, aya hii mnakula mirathi. Mwanawachuoni aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashil kwenye aya hii ikasema hivi: huwa an ya'khudha fil mirathi nasibahu wa nasiba ghairihi. Huku kula sana mirathi ni mtu kuingia kwenye mali ya urithi akachukua fungu lake na fungu lisilokuwa lake. Yani hata huko kwenye mirathi nako kuna matatizo. Kafa baba, basi watoto wenyewe wanaanza kupelekana puta.
Pengine na mama zao watawatoa kama baba alikuwa na wake zaidi ya mmoja. Tumbo lenye nguvu litamtenga mama yao mdogo, seme hana haki humu. Kwa hiyo fungu la yule mama wanachukua watoto. Na pengine katika watoto kuna mwingine mjanja, kasoma, yuko Ulaya, ana nguvu. Maana hata hivyo vyombo vyenye kusimamia usalama wa raia navyo vinanunulika. Mjanja anaweza akenda kwenye nguvu akaomba nguvu na akapata ile nguvu, akadhulumu wenzake. Sasa hii kula mirathi kupitiliza ilikuwa ni tabia ya kijahilia. Kabla ya Uislamu, Waarabu ndo walikuwa wanaishi hivyo, wananyanyasa wake, wanadhulumu watoto, hasa wanawake. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, anasema huyu mwandishi wa tafsiri ya Tashili, lianna al-araba, hawa Waarabu Makureshi na wengineo, kanu la yu'tuna min almirathi untha wala saghira. Waarabu walikuwa akifa mtu, sio maisha yao ni biashara. Kwa hiyo mwenye pesa anakuwa anazo pesa, mwenye mali anakuwa anazo mali. Kwa hiyo akifa mwenye mali, aliyekuwa mjanja tu katika eneo hilo ndo anaweza akarithi hiyo mali. Hawaulizi kaacha watoto wangapi, vizuka wangapi, hapana. Inawezekana ndugu wa marehemu yeye ndo ana power, sauti yake ya juu, akasema mimi ndo ninastahiki kumrithi ndugu yangu, akachukua vyote. Waarabu walikuwa, lianna al-araba, kwa sababu Waarabu kanu walikuwa, la yu'tuna almiratha, hawampi urithi untha wala saghira, mwanamke harithi wala mtoto mdogo alokuwa hajabalighi harithi kitu. Kwa hiyo kama mtu kafa kaacha watoto chini ya balighi, hao ndo watakuwa maisha ya shida, watakuwa watoto wa mitaani, hawana mtu wa kuwaangalia. Yatima alikuwa hathaminiwi. Mtu anatunza watoto wake mwenyewe tu. Kama mtu kaacha mke, mke ndo keshapoteza kila kitu, hana chake. Kwa hiyo fungu la mke, fungu la watoto, fungu la nani, anachukua mtu mmoja mjanja. Au kama wako wawili nguvu zao ziko sawa, wanaweza wakagawana wao, kwa sababu watakuwa wanawekeana heshima, mmoja asije akaghadhibika akampandishia mwenzake. Bali yanfaridu bihi rijal, mali wakati huo ilikuwa wanarithi wanaume tu. Kafa mtu, watu wa karibu wenye nguvu na huyo aliyekufa ndo watakaomrithi. Wanawake hawarithi kitu, watoto hawarithi kitu. Na hao watoto waliokosa urathi wala wao wenyewe hawatazamwi, ndo mayatima hao. Watakuwa kwa uwezo wa Mungu tu hivyo hivyo. Ndo tabia zilizokuwa kabla ya Uislamu, kabla ya kuja Mtume. Watuhibuna almala hubban jamma, na nyinyi mnaopenda neema na maisha mazuri, mnapenda mali mapenzi makubwa. Watuhibuna almala, na munapenda mali hubban jamma, mapenzi makubwa, yani mnapenda mali kupitiliza. Watuhibuna almala, mnapenda mali hubban kathira, kupenda kuliko kwingi, yani mnapenda mali sana. Ma'al harasi, ma'al hirsi washarrihi, mnapenda mali tena kwa kuipapia hasa hiyo mali, yani all the time mtu anashughulika kuongeza mali. Na kwa sasa mtu Muislamu kasomeshwa na wazazi wake dini, lakini kwa sababu moyoni kuna mapenzi ya mali, swala zote zitampita yeye, hana umuhimu wa kusali. Pengine ule wakati wa swala adhana inasomwa, ndo dukani kwake wateja wamezongea wengi, anazipiga nyingi pale, nasema anaupiga mwingi eh? Anazikusanya. Kwa hiyo yeye mapenzi yake hapa duniani ni mali, kipaumbele chake hapa duniani ni mali, mali kwenda mbele.
Bidii yake yote, pupa yake yote, time yake yote, yeye anaangalia ongezeko la mali yake tu na usalama wake. Kutwa anashinda kwenye biashara na asset zake, halafu jioni baada ya magharibi anakaa kuangalia mahesabu. Kwenye mradi fulani nimekusanya kiasi gani, hasara kiasi gani, nimeibiwa nini. Kesho akiamka anaamka na mali, hana wakati wa kukumbuka akhera yake. Mali inapendwa mapenzi makubwa. Wa hadha dhammu lahum, hapa sio kwamba Allah anawasifu, hapa anawaumbua. Hawa watu hawana tabia nzuri. Litakalubihim ala almali, taimu yao yote duniani wameiweka kwenye kukusanya mali tu. Lengo la kuletwa kwao hapa kuabudu halipatikanwi, hawana nafasi ya kuabudu, wao ni mali tu. Sasa hawa si viumbe wazuri mbele ya muumba wao. Kwa hiyo hawasifu, anawaumbua, wanakosea. Wabukhlihim biinfaqihi, alafu jengine analowaumbulia Mola wao, wakishapata hiyo mali ni mabakhili kwenye kuitumia kwenye kheri. Sio hawatumii. Mtu akiitwa na Allah bakhili sio hatumii, anatumia sana, lakini matumizi yake yako huko huko kwenye shari tu. Huko kwenye kheri alipoambiwa toa zaka hatoi, toa sadaka hatoi. Kama hivi basi saidia masikini yatima, hafanyi hivyo, lakini atawasaidia watu anaostarehe nao. Kwenye shari anatumia vizuri tu, lakini kwenye kheri ndo anaambiwa anafanya ubakhili. Maana huu ubakhili anajifanyia mwenyewe. Kuna siku atakuja kuhitaji malipo kutokana na mali yake, hana cha kulipwa kwa sababu mali hakuwekeza kwa ajili ya malipo ya akhera. Kalla, huu si mwenendo mzuri. Kalla wanaita harfu radi wa zajari, ni neno ambalo linatumika kumgomba mtu au kumkemea mtu kama anafanya sivyo. Kalla, hivyo sivyo, acha hiyo tabia. Kumbuka kama hujakumbuka bado. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, kama leo hujafahamu hivi unavyoambiwa, utakuja kukumbuka, utakuja kufahamu. Idha dukkatil ardu dakkan dakka, siku ambayo ardhi hii itakuja kubadilishwa. Addaku ni kutwanga kitu mpaka ukakivuruga. Kwa hiyo ardhi leo iko nzuri imara, mnaona ikitetemeka kidogo tu maafa yanayopatikana. Sasa mwisho wa siku Allah anasema atakuja kuitwanga hii ivurugike kabisa. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawatu, yani tubaddalu al-ardu wa tubaddalu as-samawatu. Mbingu hizi zilizopo sasa hivi ni za muda, umri wake nao ukisha zitatoweka. Ardhi iliyopo sasa hivi ni ya muda, umri wake ukisha nayo itatoweka. Kwa hiyo maisha yanayokuja baada ya kuondoshwa ardhi hii mlioizoea na mbingu mlioizoea, Allah ataondosha hivi, alete hivyo vingine vya kudumu. Wabarazu lillahi, hapo ndipo watakuja kukusanywa, kuorodheshwa waja wote mbele ya Allah alwahid alqahar, mmoja mwenye nguvu juu ya kila kitu. Kama sasa hivi kila mnavyoambiwa hamfahamu, mawaidha yote haya hayaeleweki, hayasaidii, wahai umeteremka haunufaishi. Kama sasa hivi kwenye dunia yenu hii hamfahamu, utakuja wakati huo utakulazimisheni mfahamu, ardhi hii itakapokuwa haipo. Kalla, anasema Shekhe, liradai ni harfu inatumika kumzindua mtu kama kaghafilika, atanabahi, yani irtadau, hebu zindukeni, hebu fahamni, ayuha alghafiluna, enyi mulioghafilika. Ndio hiyo kalla kazi yake, nakutaka udraw attention. Wanzajaru, na hebu katazikeni hivi mkikatazwa kwa faida yenu wenyewe. Andhalika, kutokana na tabia hiyo yenu mbaya ya kupenda kisichokuwa sahihi kupendwa na mkakidharau kilichokuwa ndicho cha kupendwa. Zindukeni mufahamu, hebu kwa manufaa yenu wenyewe.
Fa amamakum ahwalun azimatun, mbele yenu hapo mbele kidogo mnapokwenda kuna matukio makubwa ya kutisha, kiyama na yanayoambatana na kiyama. Leo mnajisikia mko huru, mko mahala salama, mko pahala panapofurahisha, mnafurahia maisha, lakini mzinduke. Fa amamakum, mbele yenu hapo mnapokwenda, ahwalun azimatun, kuna vitisho vikubwa, kuna mazingira si ya kawaida mtakumbana nayo, na nyinyi ndio wahusika. Tumieni wakati huu kujiandaa, jipangeni. Fi dhalika alyaumi alasibi, matukio haya yatakuja kukutana na nyinyi kwenye siku ngumu mno katika masiku yaliyojiri katika ulimwengu huu. Kuna matukio magumu huko mbele yatapatikana kwenye siku ngumu. Wadhalika, na matukio hayo, hina tuzalzalu lardu, pale itakapokuja kutetemeshwa ardhi. Tetemeko limepita juzi tu la Syria na Uturuki. Madhara mliyoyaona sio madogo, na linapita katika muda mdogo tu, second chache tu, second 25, 27, mara nyingine huja second 3 tu ukasikia maghorofa yameanguka. Sasa hili tetemeko analolisema Allah la siku ya Kiyama sio kama hili. Maana tetemeko hili hutokea sehemu ndogo ya ardhi, kama mji fulani tu umekumbwa na tetemeko. Hili tetemeko la Kiyama ni ardhi nzima, dunia nzima itatetemeka. Na tetemeko la Kiyama sio la sekunde 25 au saa moja, yani ni miaka itakatika, ardhi haiko stable, inatikisika tu. Kwa hiyo tukio lilioko mbele yenu kubwa na gumu, dhalika hina tuzalzalu lardhi, tukio hilo ni pale itakapokuja kutikiswa hii ardhi. Watuharaku tahrikan mutatabia, itakuwa inatingiswa mtingisiko unaoendelea, si wa siku moja wala si wiki moja, yani itakuwa kama ndo tabia yake ardhi inatikisika tu. Qala al-Jalal, mwanawachuoni Jalal Din amesema, yani zalzala zulzilat hata yanhadimu kulla bina'in alaihim wa yanadimu, itatikiswa hii ardhi wakati huo mpaka kila lililojengwa, jengo lililojengwa juu yake litabomoka, na kila kilichoimarishwa na watu kitatoweka. Hapana maisha tena wakati huo. Kama sasa hivi hamfahamu, utakuja wakati utakufahamisheni na mtafahamu. Wajaa rabbuka, tukio jengine huko mbele yenu lipo. Leo mnaona kama mkihadithiwa kuna Mola wenu anawaangalia, anajua kila kitu, mnafikiria kama yuko mbali au utani tu, si kweli kama yupo. Kwa hiyo kuna siku anakuja. Kuja kwake sio kwamba sasa hivi hayupo, atalazimika afanye safari. Sasa hivi nyinyi wenyewe binadamu mnamuona kama hayupo. Ukihofishwa Mungu wala humuogopi, ukiambiwa mche Mungu wala hushughuliki. Sasa kuna siku wanadamu wote walioletwa hapa duniani watakuwa wameshatoka kwenye makaburi yao, wamehudhurishwa kwenye eneo moja, kwenye uwanja mmoja. Tumekusanyika sote hapo, wanawake, wanaume, wa mwanzo wa mwisho, sote tuko hapo. Wahusika wa siku hiyo ni sisi thakalaini, wanadamu na majini. Kwa hiyo sisi watu tutakuwepo hapo sote. Allah anasema hapotei hata mmoja, aliyowaumba wote siku hiyo watakuwepo. Wala nughadir minhum ahada, hatutombakisha, hatutompoteza hata mmoja, wote watakuja siku hiyo. Na muhusika atakayetawala siku hiyo ni Allah mwenyewe. Kwa hiyo ndo kusema atakuja Mola wako, sio kwamba yuko mbali, yupo. Lakini kadhia hii inayowahusu nyinyi binadamu, na mmiliki wa hii kadhia ndo huyo Mola wenu, kama alivyosema yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, kuna kuja siku mbele yenu hakuna mtu atakayemiliki chochote kwa msaada wa mwenzake.
La tamliku nafsun li nafsin shay'a, hakuna mtu atakayekuwa na uwezo wa kumiliki chochote cha kumsaidia mwenziwe. Wal amru yaumaidhin lillah, kesi nzima ya siku hiyo itakuwa iko kwenye dhamana ya Allah mwenyewe. Yeye ndo jaji mkuu, yeye ndo mfalme, yeye ndo aliyeimiliki hiyo siku. Mambo ya siku hiyo anayaendesha mwenyewe. Kama jaji hahitaji hata wakili, hataki hata mashahidi, kwa sababu ushahidi kesha kusanya. We wakati unafanya lako na ushahidi tayari umeshatayarishwa. Kwa hiyo siku hiyo ni siku ya hisabu, siku ya hukumu. Sasa kama ni siku ya hukumu, mwenye kutoa hukumu ndo anakuja kuhukumu. Kama leo hamfahamu, iko siku ambayo nyinyi ndo wahusika. Wajaa rabbuka, atakuja Mola wako, walmalaku saffan saffa, na malaika wake ambao ndio watendaji katika shughuli za utawala kwenye ufalme wa Allah, watakuja hapo kwenye mauqiful qiyama, wapangwe kwa safu. Mifano mnaijua kwenye sherehe zenu za kitaifa, sio nakaa maaskari vikosi tofauti tofauti, safu imenyooka, ukimuona wa kwanza wengine huwaoni, wamejificha na wa kwanza. Kwa hiyo na malaika watapangwa kwa safu siku hiyo, nidhamu ya hali ya juu itakuwepo. Mfalme wa siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watuhumiwa hapo ni binadamu, siku hiyo ndio yanasomwa mashauri yao na kutolewa maamuzi. Kama sasa hivi mnamuona yuko mbali, siku hiyo atakuja, atakuwepo karibu na nyinyi. Wajaa rabbuka ya Muhammadun, atakuja Mola wako ewe Muhammad, lifasli alqadai, kwa ajili ya kutoa maamuzi ya kesi. Watuhumiwa ndo sisi, mashtaka ni matendo yetu tuliyoyafanya mazuri na mabaya. Muamuzi ni Allah subhanahu wa ta'ala, atakuja kutoa matokeo, nani kapata nini na anastahiki kwenda wapi. Kwa hiyo atakuja Mola wako Muhammad lifasli alqadai, kwa ajili ya kuja kuhukumu viumbe wake, baina alibadi, baina ya waja wake. Atakuja kuhukumu Allah baina ya waja wake. Wajaatil malaikatu sufufan, na malaika watakuja siku hiyo, watakuwa wamekaa kwa nidhamu, wamepangwa kwa safu, mutatabiatan, safu baada ya safu, safu moja baada ya nyingine. Jaatil malaikatu sufufan mutatabiatan saffan baada saffin, malaika watakuja wapangwe kwa safu zilizofuatana, safu moja baada ya nyingine, kama tunavyokaa kwenye swala. Qala fi tashili, mwenye tafsiri ya tashili amesema kwenye aya hii, qala al-Mundhir ibn Saidi, kuna mwanachuoni anaitwa Mundhir ibn Saidi kasema, maanahu, maana yake maneno haya, dhuhuruhu lilkhalqi hunaka, iyo wajaa rabbuka, atakuja Mola wako, maanahu, maana yake dhuhuruhu lilkhalqi hunaka, atakuja kujidhihirisha katika kufanya maamuzi ya viumbe wake huko mbele. Sasa hivi mmeambiwa hilo sitaki, hilo dhambi, hilo nitamwadhibu mtu, hili napenda, mtu atapata daraja ya kwanza peponi. Sasa hivi hamtofautishi la kheri wala la shari, la thawabu wala la dhambi. Mnajisikia mko huru, na huyu Mola wenu mnamuona kama yuko mbali na nyinyi, mnafikiri kama hana habari na mnayoyafanya. Sasa iko siku mtakuja kujua presence yake, na atakuja kutoa maamuzi kuhusiana na mlichotenda leo hapa. Kama sasa hivi mnajisikia mko huru, kuna siku mtakuja kujisikia mko chini ya uangalizi wake. Ndo maana yake. Atadhihiri Allah subhanahu wa ta'ala kuja kufanya hukumu kwa mujibu wa matendo yaliyofanywa na waja wake kwenye hichi kipindi cha mtihani cha duniani. Yaliyotendwa duniani Allah atakuja kuyatolea maamuzi siku hiyo. Ndo maana asema atakuja Mola wako, atakuja Muhammad kufanya maamuzi, na watakuwepo malaika kwenye tukio hilo waliopangwa kwa safu. Wa hadhihi al-ayatu wa amthaluha, aya hii Na nyingine zinazofanana na hii, mimma yajibu al-imanu bihi, ni katika mambo ambayo tunawajibika tuamini. Akili zetu kwa sasa tunaweza tusema haya mambo kama utani, kama si kweli, lakini katika nguzo za imani kuna kuamini malaika, kuna kuamini kiyama, kuna kuamini mitume, kuamini vitabu, kumwamini Allah mwenyewe. Sasa kama hayo mambo hunayo leo, wewe akatae, lakini kuna siku utalazimika uyaamini, kwa sababu huko ndo watu wataona reality, vile vitu walivyoona kama vya kusimuliwa tu, kama maneno ya kupanga, huko ndo watu wataenda kuona reality, uhakika wenyewe. Kwa hiyo mambo yaliyozungumzwa kwenye aya hizi na zinazofanana na hizi, anasema ni katika yale mambo ambayo tunapaswa, tunawajibika kuyaamini. Ni misingi ya imani. Uamini haya mambo yapo, na kwa sababu unaamini hivyo, utumie nafasi hii kujiandaa. Hiyo siku inakuja na wewe ni muhusika, ujitayarishe mapema, ujitafutie nafasi nzuri, ujiweke kwenye safe side. Wa hadhihi alayatu, aya hii, wa amthaluha, na zinazofanana na hii, mimma yajibu al-imanu bihi min ghairi takyifin wala tamthilin, ni katika mambo ambayo sisi tunawajibika kuamini. Si lazima upate kujua methodi yenyewe itakuwaje, manake huyo Allah anakuja, atatokea wapi? Haya mambo hutakiwi kufanya imagination, kwa sababu hayawezi kukaa katika akili yako sahihi. Unapaswa wewe uamini tu. Min ghairi takyifin, si lazima uweke takyif. Takyif maana yake kusema kaifia, yani how, vipi atakuja, atakaa wapi, atakuwa kakalia nini. Sawa, usitengeneze imagination, atakujaje, kwa usafiri gani, akija atakaa wapi, na viumbe wake watakuwa wapi. Allah kishasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, yeye hafanani na chochote. Kwa hiyo ukimshepu yuko kama hivi, atakaa hivi, utakuwa unaenda kwenye makosa. Ndio shekhe anasema hii aya na nyinginezo kama hii tunawajibika kuamini tu haya mambo, lakini hatutaki kutengeneza taswira itakuwa hivi na hivi na hivi. Waqala Ibn Kathir, mwanawachuoni mwingine Ibn Kathir amesema, qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, qama alkhalaiqu min quburihim lirabbihim, viumbe wote, yani sisi binadamu, tutasimama kutoka kwenye makaburi yetu. Qama alkhalaiqu, watasimama watu, min quburihim, kutoka kwenye makaburi yao, lirabbihim, kwa ajili ya kusubiri maamuzi ya Mola wao. Wanasimama kwamba hapo ndo wameenda mbele ya Mola wao. Wajaa rabbuka, na atakuja huyo Mola wako ambaye viumbe wamesimama kwa ajili yake, lifasli alqadai baina khalqihi, atakuja Mola wako ahukumu baina ya viumbe wake, nani kafanya nini, siku gani, saa ngapi, alipwe nini, wapi aende, nyumba gani atafikia, yataamuliwa yote siku hiyo. Wadhalika ba'da ma, litatokea hilo baada ya yastashfa'u ilaihi sayyidu waladi Adam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Litatokea hilo la kuja Allah kuanza kuwahukumu viumbe wake baada ya ombezi la mtume, baada ya ombezi la mtume atakaloombwa na watu wote siku hiyo, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala aanze kuhukumu baina ya watu. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo atakayefanya kazi hiyo ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tunaomba upitishe maamuzi tena, watu kila mmoja ajue mahala pake pa kufikia, apewe funguo ya chumba chake kwenye hoteli yake anayoenda kufikia, kama ya nyota 5, nyota 3, au kakodi tugenge pale Tabata, au Manzese, atajua mwenyewe. Fayajiu rabbu tabaraka wa taala, baada ya mtume kumuomba Allah hukumu baina ya waja wake, atakuja Allah kufanya hiyo kazi, lifasli alqadai, kwa ajili ya kuwahukumu watu, kila mmoja apewe matokeo yake. Walmalaikatu yajiun, na malaika nao watakuja katika zoezi hilo, baina yadaihi, mbele ya Mola wao, mbele ya Allah. Watakuja malaika sufufan sufufa, wapangike safu safu. Kuna hadithi inaitwa ni hadithul Qudsi. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yajtamiu almu'minuna yawma alqiyama, waumini watakusanyika siku ya Kiyama. Bimaana watu wakishatoka makaburini mwao hawana formula, watakuwa wamekorogeka korogeka tu, wanaenda ovyo ovyo. Watu wa umma zote, wa mitume wote watakuwa wako hapo. Lakini watu watakapotoka makaburini mwao wanazo alama zinazowatambulisha kwamba huyu ni mtu wa kheri na huyu mtu wa shari. Kwa hiyo watu wema waumini watakuwa wanajuana. Kama Waafrika tu wakenda Ulaya hutengeneza undugu, japo mmoja anatoka Algeria, mmoja Tanzania, mmoja Ghana, lakini mkikutana Ulaya mnakuwa nyinyi ndo Waafrika, mnatengeneza undugu wenu kwa manufaa yenu ya kule ugenini. Sasa siku ya Kiyama watu wema watakuwa wanajuana regardless waliishi zama tofauti, wakati wa mitume tofauti. Ndio hichi kinachosemwa na hii hadithi, yajtamiu almu'minuna yawma alqiyamati, watakusanyika waumini wafanye mashauri siku ya Kiyama. Fayaquluna, kwenye kukusanyika kwao huko watakuwa wana mashauri, wanazaa shauri, waseme law istashfa'na ila rabbina, lau tungelipata mtu akenda akatuombea kwa Mola wetu. Na kwa nini watafanya hivyo waumini? Ni kwa sababu baada ya watu kutoka makaburini, ule mwendo tuloambiwa kalfarashi almabthuthi, mpaka wakeshatulia, watabaki watu wamesimama kwenye uwanja mmoja. Hapo hakuna chakula wala kinywaji. Kama mlivyokaa kaburini hakuna chakula wala kinywaji, na baada ya kutoka kaburini hakuna chakula wala kinywaji. Siku zitakuwa zinakatika. Watasimama watu hapo kwenye muda unaokadiriwa ni kama miaka 50,000 tunayohesabu sasa hivi hapa duniani. Baada ya kutoka makaburini, Allah kakasirika, haijaanza hukumu bado. Mwenye shida anapambana na shida zake kwenye mauqiful qiyama, na mwenye nafuu anabaki na nafuu yake, lakini hiyo nafuu kukaa hapo kwa muda mrefu inachosha. Hata mwenye maisha mazuri husema nimechoka kula chakula cha aina moja. Mchele mmoja utabadilishiwa mapishi zaidi ya 1000, kwa sababu anachoka mtu kila siku kitu hicho hicho. Kwa hiyo waumini baada ya kuchoka wamekaa hapo kwa muda mrefu, ijapokuwa wao hawapati mateso kama wanayoyapata makafiri, lakini kisimamo cha muda mrefu kitakuwa kimechosha. Ndo watakusanyika waumini hawa wazae shauri, waseme lawistashfa'na ila rabbina, lau tungelimpata mtu akatuombee kwa Mola wetu. Akaombe nini? Aje aanze kuhukumu, kila mtu ajue mbovu na mbichi. Make wamekaa hapo kama wamesahauliwa. Fayakuluna, kwa hivyo katika mazungumzo yao haya waumini watasema baadhi yao, ndo wamekaa waumini wa mitume tofauti, wanashauriana, jamani, tumpate basi mtu akatuombee kwa Allah. Fayakuluna, watasema itu Nuhan innahu abul bashar khalaqahu Allahu biyadihi. Wanasema itu Adam, mwendeni Adam, innahu abul bashar, Adam ndiyo baba wa binadamu sote, ndo baba yetu. Khalaqahu Allahu biyadihi min ghairi abin wala ummin. Allah amemuumba mwenyewe huyu bila ya baba bila ya mama. Kwa hadhi yake baba yetu, labda yeye akenda kwa Allah akatuombea, atasikilizwa maombi yake. Rai hii wataiwafiki waumini hawa, watamtafuta Adamu alipo, maana sio suala jepesi. Si unajua kuna watu siku hiyo wako kivulini, na ni kivuli hicho kimoja tu. Sasa watu kama hawa hawapo pale kwenye mkusanyiko juani, maana hiyo miaka 50,000 jua liko umbali wa maili 1 kutoka ulipo utosi wa mtu. Hakuna chakula, hakuna kunywa, mmesimama hamkai kitako. Kwa hiyo waumini hawa watasema basi tumwendee baba yetu Adam. Wanamjua yuko wapi? Ni kazi ya kumtafuta. Watu wengi tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho wamekusanywa mahala pamoja. Kwa hiyo watamtafuta baba yetu Adam mpaka watamuona. Juhudi yao hiyo nayo inachukua masiku kadhaa kama si miaka. Wanamtafuta yuko wapi baba yetu Adam. Wakishamuona wanamwendea kumwambia ile shida yao waliokubaliana. E bwana, tumekuja, wewe ndo mzee wetu, Allah kakuumba bila baba wala mama. Kwa hadhi yako tunakuomba ukamuombe Allah aje atuhukumu tena yaishe haya masala. Fayadhkuru dhambahu, Adam baba yetu atakumbuka na yeye kosa lake. Aliambiwa usikaribie mti huu, kakaribia na akachuma tunda akala. Akikumbuka kosa lake atasema sina uso wa kwenda kumkabili Allah leo. Kwa hiyo jawabu ya baba Adamu itakuwa inna Allaha qad ghadiba ghadaban ma ghadiba qablahu qat. Allah amekasirika, ana hasira, hasira alionayo sasa hajapatapo kukasirika. Pamoja na kwamba akikerwa na viumbe wake hukasirika, lakini hasira alionayo leo hajapatapo kukasirika. Na mie mwenyewe nina makosa, si msafi kihivyo, kwa hivyo sina uso wa kwenda kumwambia chochote. Kwa hiyo baba Adamu atasema kuwaambia waliomwendea, lastu hunakum, mimi si mtu mwafaka wa kwenda kufanya kazi hiyo. Mimi mwenyewe nina makosa yangu hapa, hata sijui uso wa kwenda kumkabili sina. Sasa hawa waumini watamwambia, unatushauri sasa twende kwa nani? Masi tumekaa tukajadili, ujue, tukaona tuje kwetu baba yetu, tuje kwako baba yetu, sasa twende kwa nani? Adamu atawaambia, itu Nuhan, na washauri nendeni kwa Nuh. Innahu wasafahu rabbuhu biannahu abdan shakura. Nuhu kasifiwa na Mola wake kwamba ni mja mwenye shukurani. Wa huwa abul bashari thani, na Nuhu ndiyo baba wa pili wa binadamu. Kwa hiyo nendeni kwa Nuhu, kwa hadhi yake na kwa mazingira yake ya kazi na alivyoridhiwa na Mola wake, na hisi yeye ni mtu muwafaka wa kwenda kufanya kazi yenu hiyo, lakini mie siye. Kwa hiyo watafanya kazi ya kumtafuta Nabii Nuhu. Watamuona Nabii Nuhu wamwambie shida yao. Nabii Nuhu naye atakumbuka kosa lake, atawaambia lastu hunakum, mimi sio wa kufanya kazi hiyo leo. Na yeye alilolifanya kumfanyia Mola wake atalikuza alione kubwa sana. Sasa asema mie mwenyewe nina yangu makosa, sijajua nitasamehewa sitosamehewa. Sasa sina uso wa kumkabili Allah leo kumwambia chochote. Atajibu kwanza kama alivyojibu baba Adam, leo Allah kakasirika, na mimi mwenyewe nina yangu niliyomkosea. Sasa sina uso wa kwenda kumkabili kumuomba chochote leo. Twende kwa nani sasa? Nuhu naye atakaa waambie, awape ushauri wake, itu Ibrahim, mimi nawashauri mwende kwa Ibrahim, innahu khalilullah, Ibrahim ni mwandani wa Allah. Labda kwa hadhi yake anaweza akakuombeeni na mashauri yakafanyiwa kazi. Watamtafuta Ibrahim mpaka wakimuona wanamuelezea shida yao, na yeye atajibu kama walivyojibu waliomtangulia. Allah leo ana hasira na mie nina makosa, sina uso wa kumkabili nikamuelezea shida yoyote. Kwa hiyo mimi si mtu muafaka kufanya hiyo kazi. Ibrahim naye atawaelekeza kwa Musa, nendeni kwa Musa, innahu kalimullah rajulun atahu Allahu at-taurata. Nendeni kwa Musa, yeye Musa aliongea na Allah, alafu ni mtu alipewa kitabu cha Taurati, labda Musa anaweza akafanya hiyo kazi. Musa naye atajibu yale yale waliojibu wenziwe waliomtangulia. Yani watamtafuta hawa waumini wamuelezee shida yao, na yeye ataikataa, aseme hiyo nafasi siwezi. Twende kwa nani? Atawaelekeza kwa Isa. Nendeni kwa Isa, kwa sababu Isa ni neno la Allah na roho inayotokana na yeye. Ni mtu ambaye kapewa kitabu cha Injili. Nendeni kwake, labda atakuombeni. Isa naye ataikataa hiyo nafasi, ataipeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa waliotajwa hapo wote ni katika ulul azmi minar rusuli. Watamtafuta Mtume Muhammad, wakimuona wanamuelezea shida yao, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo ataichukua na aifanyie kazi. Kwa ufupi ndo hapa shekhe akasema hii habari iliyosemwa wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, hii maana yake fayajiu rabbu tabaraka wa taala, atakuja kwenye maamuzi Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, lifasli lqadai, kwa ajili ya kuwahukumu watu, walmalaikatu yajiun, na malaika nao watakuja kwenye kesi, kwenye shauri hilo la maamuzi, baina yadaihi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sufufan sufufa, watakuja wajipange safu safu. Baada ma yastashfauna ilaihi sayyidu waladi Adam, baada ya wale waumini kuomba kumtafuta mtu akawaombee kwa Allah aje aanze kuhukumu, na watakayempata atakayekwenda kuwaombea ni huyu sayyidu waladi Adam, ni huyu mtukufu katika watoto wa Adam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alayhi wasallam watakapomfuata hao waumini, yeye ndo ataenda kwenye arshu rahmani akasujudi, na mwenyewe anasema nitaachwa katika hali ya kusujudi muda atakaotaka Allah mwenyewe, maana ndo kakasirika siku hiyo Allah. Yeye atakwenda asujudi, aseme tasbihi zake, ataachwa hivyo hivyo kasujudi, muda gani haijulikani, mpaka Allah atakapotaka ndo atamwambia ya Muhammad irfa, Muhammad nyanyuka, wa qul tusma, sema maneno yako unasikilizwa, washfa tushaffa, ombea unachotaka kuombea yatasikilizwa maombezi yako. Yeye ndo ataomba, paanze hukumu, ndo Allah atakuja kufanya maamuzi baina ya waja wake. Kwa ufupi iko hivyo, na kwa kutokana na muda inshallah tuweke hapa, tutakuja kuondokea hapo kwenye darsa nyingine inayofuata, uhai ukiwepo. Kama siku zimeisha tena tusameheane, maana hatuna dhamana. Anything can happen at any time. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye wa rehema mwenye kurehemu. Kalla, sivyo mnavyofanya, mwendo mnaoenda huo si huo nyinyi binadamu. Bal la tukrimuna liyatim, mnapenda mali lakini hata mkipewa mali hamuwakirimu, hamuwatunzi mayatima na wadharau. Wala tahadhuna ala taami lmiskin, wala hamulipi umuhimu, hamuhimizani juu ya suala la kusaidia chakula masikini. Hamuhimizani kutatua tatizo la njaa za watu masikini. Nyewe mnataka muwe nacho tu.
Halafu hamtumii vizuri kwa faida yenu ya akhera. Wataakuluna turatha akla lamma, na mnakula mirathi mlo wa pupa, mnavamia mirathi. Hao watu wakati wa ujahilia ndo walikuwa wanakula mali za mirathi, lakini sasa hivi wakati wa ustaarabu watu wanakula mali za dezo zisizokuwa zao. Mtu akiaminiwa kwenye nafasi ya mali za umma anatumia yeye nyingi au zote, umma haunufaiki na chochote. Naambiwa tu tunacho chetu cha umma, lakini umma kama umma unatelekezwa, wachache ndo wananufaika na cha wengi. Kwa hiyo mtu anachukua chake na kisichokuwa chake. Mwingine anacho chake alistahiki apate, kinampitia mbali, hapati. Kuna watu wanakufa kwa maradhi yanayotibika, tatizo pesa za matibabu hawana. Unaona? Kuna watu wanaenda utupu, hawana, hawamiliki nguo. Na wakati huku tunayo hazina ambayo ni nyumba ya pesa za umma, mambo ya umma hayapewi kipaumbele. Cha umma wananufaika nacho wachache tu. Kwa hiyo hiyo inaingia pia katika watakuluna turatha akla lamma, munapenda sana mali za dezo, mnaingiza kwenye mali zenu chenu na kisichokuwa chenu mnaingiza huko, mradi figa tu ipande, nina trilioni ngapi kwenye akaunti yangu, nyingine zako, nyingine sio haki yako. Wataakuluna turatha, munakula mali za bure za kurithi, akla lamma, mlo wa pupa. Watuhibuna almala, na mnapenda mali. Watuhibuna almala, na munapenda mali, hubban jamma, mapenzi yaliyopitiliza. Munapenda sana mali, halafu hata mkipewa hamuitendei haki yake mali kwa upande wa dini, kupatia thawabu au faida na manufaa ya akhera, hamuangalii. Kala, hivyo sivyo, zindukeni, acheni hiyo tabia. Kama hamfahamu sasa, kuna siku inakuja mtafahamu. Siku gani? Idha dukkatil ardu dakkan dakka, siku ambayo ardhi yenu hii mloizoea iko tulivu, itakapokuja kutwangwa ikavurugika, yani inatoweshwa nayo. Hii ni ya muda, umri wake utakuwa umekwisha. Alafu iwe ni maandalizi ya Allah kuleta hiyo ardhi nyingine ambayo ndo kutakuwa na maisha ya milele huko. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na siku ambayo watakuja Mola wako na malaika waliopangika safu safu kwa ajili ya kutoa maamuzi, nani aende kulia, nani aende kushoto. Kwa leo tutaweka hapo, tutakuja kuondokea na aya nambari 23, wajia yaumaidhin bijahannam. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.